Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hivi tuanze ibada yetu ya siku ya leo mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaanza na andiko moja mbele ya kuomba Mungu. Tutaipata mu Proverbe, Mezali 15. Mezali 15, tutaanza kwa hiyo andiko, tutakamata mstari wa 31. Proverbe 15, 31 mpaka 33. Kisha tutaomba kidogo. Mezali 15, tunaanza kwa mstari wa 31. Nasema hivi: l'oreille attentive aux réprimandes qui mènent à la vie fait son séjour au milieu des sages.
Sikio lisikiayo amri, amri yenye uhai, litakaa kati yao wenye hekima.
Celui qui rejette la correction méprise son âme, mais celui qui écoute la réprimande acquiert l'intelligence.
Amen. Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye shauri hujipatia ufahamu.
La crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. Amen.
Amen. Kumcha Mungu ama kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Amina.
Bwana wetu apewe sifa. Aseme la crainte de l'Éternel enseigne la sagesse.
Oga wa Bwana unafundisha hekima.
Na kumwogopa Mungu ni kuishi neno lake, na kuishi mapenzi ya Mungu, ile ndio kumwogopa. Kisha nasema ukimwogopa Mungu utapata hekima. Tena anasema l'humilité précède la gloire.
Unyenyekevu hutangulia utukufu.
Amina.
Amen.
Tukamate ingine andiko mbele ya kuomba Mungu. Mezali 16. Mezali 16, tuanze kwa mstari wa 17 mpaka wa 19, wa 19. Inasema hivi. Mezali 16 ama Proverbe 16, 17. Mezali 16 mstari wa 17. Le chemin des hommes droits, c'est d'éviter le mal. Mais celui qui garde son âme veille sur sa voie.
Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huihidhaifu, aiseme vizuri, huihifadhi, ndiyo, huihifadhi nafsi yake.
L'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. Amen.
Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutabakari hutangulia maanguko.
Amina. Bwana wetu apewe sifa. Aseme le chemin des hommes droits, njia ya watu wenye haki, c'est d'éviter le mal, ni kukimbia mabaya yote. Mtoto wa Mungu anapaswa kimbia mabaya. Ile mstari wa chini nayo mimi naipenda, anasema hivi: celui qui garde son âme veille sur sa voie. Mwenye anachunga nafsi yake anakesha kwa njia yake. Njia yake utafuata ni neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Tutasimama kidogo bila kuomba Mungu. Tutakamata nyimbo tunazoea kuimba, nyimbo 70, ni nyimbo za wokovu. Tuna mji huko juu, umejengwa naye Mungu, humo kuna mto mmoja wenye maji mazima, Kwa raha penye mto mwema sana, tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Kama twamwamini Yesu, kama hatufichi dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbingu. Tutakusanyika huko kwa raha penye mto mwema sana, tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Tukaribu ya kufika na kuona mto ule, Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Tutakusanyika huko kwa raha penye mto mwema sana, tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Hivi tutaomba Mungu tusamehe maovu yetu yote, na kisha ibada tuingie mkono wa Bwana. Tuomba sote mjina la Bwana Yesu Kristo. Asante Mungu Baba yetu, tunafurahi tena siku ya leo kwa jinsi umependeza tufike tena mbele ya uso wako siku ya leo. Tunasema asante upewe sifa kwa yote. Tunafika tena tu sawa wanadamu kwa jinsi tumekukosea kupitia matendo yetu, kupitia mwenendo wetu. Ndio kwa maana tunafika tukikusihi Baba utusamehe mjina la Yesu Kristo. Na ibada ya siku ya leo tunaitia mikononi mwako na kuomba tena ushuke utuzungumzie, ingia ndani ya mtumishi wako wa siku ya leo, utuzungumzie Baba, fasi yote kwenye tungana na madhaifu, useme tena juu ya maisha yetu siku ya leo. Na tukitoka hapa tunasema tukikuona kabisa, tunasema asante kwa yote umetenda tena.
Bariki ibada yetu toka mwanzo mpaka mwisho. Wote wenye wangali njia waharakishe Baba, ili saa utaanza sema kila mmoja kwenye kwa hapa. Tunaamini kama unatenda hivyo ni jina la Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunaweza keti kidogo. Na
Mkono wako Bwana ni mara mia na uzima wa milele, tena ni tele neema juu ya neema, nimeinuka kwa furaha yako. E Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananita kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananita kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza kuhesabu. Umefungua madirisha ya mbinguni ili kunyeshe mvua ya baraka yako. Kikombe changu kimenifurika sana, hata ni shida sitahangaika. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananitambuka sana. Ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza. E Bwana Mungu, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananitambuka sana. Ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza kuhesabu. Heri kabisa nasikia nina shangwe, nina wokovu usionipa dhambi. Hata ikiwa nilikukosea sana, umependezwa kunifanya ukweli. E Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza kuhesabu. Mimi si kitu mbele yao wanadamu, tena mdogo katika kanisa lako. Ninashangaa kwa kuona nia zako zimerefuka kunichapa. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza kuhesabu. Sina elimu kuhesabu kazi yako, na maarifa yananitambuka sana. Naona neno moja kwako lilo bora, ni kushukuru kwa maisha. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako Mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali mengi sitaweza. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mengi, mawazo yako yananipa kweli, ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali mengi sitaweza kuhesabu. O, kama si wewe Bwana tungekuwaje leo? Kama si wewe Bwana tungekuwaje? Kweli kama si wewe Bwana tungekuwaje leo? Kama si wewe Bwana tungekuwaje? Wewe ungenipiga mateso ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje? Au ungenificha Kalvari tungekuwaje leo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje? Kweli kama si damu yako tungekuwaje leo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje? Kweli kama si wewe Yesu tungedumu muzambi. Kama si wewe Bwana ningekuwaje? Kweli moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, ubaki na neno. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, udumu muneno. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, udumu muneno. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. O, mataifa yote watakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. O, ndugu na dada tutakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Walioamini neno watakuwa pale mbele yake Bwana Mwokozi. Waliodharauliwa watafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. O, bibi harusi atafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba Bwana, haleluya. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana, haleluya. Kweli tutakula na Bwana, tutakula, tutakula na Bwana, haleluya. Kweli tutashangilia, tutashangilia, tutashangilia Bwana, haleluya. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno. Tuko na rapport ama ripoti ya Sunday School. Leo kichwa ya somo ilikuwa unyenyekevu. Unyenyekevu hii ilikuwa kichwa ya somo na walisoma ndani ya Luka 18 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Tena wakasoma ndani Petro wa kwanza mstari mlango wa 5 mstari wa 5. Walikuwa wakizungumza juu ya unyenyekevu na wakasema kama Mungu hupinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wenye unyenyekevu. Ilikuwa ndio somo kubwa walipata asubuhi ya leo. Mungu abariki mzazi mwenye aleta huyu mtoto. Leo kulikuwa mtoto mmoja peke yake, lakini naona leo tuko na watoto wengi wanafika nyuma kidogo. Siku ya Jumapili ijayo tutakazana tulete watoto mbele ili wapate wakati mrefu ya kuweza kusikia neno la Bwana. Tuko na hitaji ya dada yetu Nathalie, anaomba msaada wa maombi juu atasafiri kesho kwenda Goma, kwenda kuhudhuria kwa harusi itafanyikana huko. Anaomba msaada wa maombi kwa kanisa ili safari yake ikuwe shwari na Mungu aweze kumrudisha salama huko. Bwana wetu apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno, na kama ni kawaida yetu inakuwa inahubiriwa mu Kizungu ama English, tafsiri mu Kiswahili. Na tunajua kukomboa muda, sijue kama sote tunasikia hizo, tunasikia wangapi wanasikia English bila tafsiri ya Kiswahili. Mwenyewe anasikia English vizuri bila tafsiri ya Kiswahili. Wenyewe wanasikia tu atie mkono juu. Kama itaomba kuongeza juu, kama tunaacha wa English ahubiri na English peke yake, kama sisi tunaweza kusikia ni vizuri, itakamata muda mrefu. Juu sasa unaona mtu anahubiri mu lugha nyingine na mwingine tafsiri, inakamata wakati mrefu zaidi. Lakini kama sote tunaweza kusikia English ni sawa, lakini mimi naona wengine wanatia mkono na chini, ni kusema sote hatusikie vizuri. Hivi mhubiri atahubiri mu English na ndugu yetu Beni yuko hapo ataweza kutafsiri kwa Kiswahili. Karibu mzee.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
We are happy to be back here
Tunafurahi tena kurudi mahali hapa mara nyingine tena
in order to worship our Lord,
ili kumwabudu Bwana wetu,
our God, and our Savior
Mungu wetu na Mwokozi wetu
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Let us stand up and read in the book of Exodus chapter 2.
Na tusimame na tusome katika kitabu cha Kutoka sura yake ya pili.
Exodus is the second book in the Old Testament
Kutoka ni kitabu cha pili katika Agano la Kale.
after the book of Genesis.
Kutoka inakuja baada ya kitabu cha Mwanzo.
Exodus chapter 2.
Kutoka sura yake ya pili,
Let us read from verse 5.
tutaanza soma kwenye mstari wa 5.
Then the daughter of Pharaoh came down to bathe at the river, and her maidens walked along the riverside. When she saw the ark among the reeds, she sent her maid to get it.
Basi binti Farao akashuka ili aoge katika mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kikapu katika nyasi, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
And when she opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. So she had compassion on him and said, "This is one of the Hebrews' children."
Akakifungua hicho kikapu akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Then his sister said to Pharaoh's daughter, "Shall I go and call a nurse for you from the Hebrew women, that she may nurse the child for you?"
Basi dada yake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katikati ya wanawake wa Kiebrania ili aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?
And Pharaoh's daughter said, "Go." So the maiden went and called the child's mother.
Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Then Pharaoh's daughter said to her, "Take this child away and nurse him for me, and I will give you your wages." So the woman took the child and nursed him.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha.
And the child grew, and she brought him to Pharaoh's daughter, and he became her son. So she called him his name Moses.
Mtoto akakomaa, akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mtoto wake, akamwita jina lake Musa.
So she called him his name Moses, saying, "Because I drew him out of the water."
Alimuita mtoto huyo kuwa ndiye Musa kwa sababu alimtoa kutoka majini.
Now it came to pass in those days when Moses was grown, that he went out to his brethren and looked at their burdens. And he saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his brethren. So he looked his way, he looked this way and that way. And when he saw no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand.
Hata katika siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Mmisri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapakuwepo na mtu, akampiga na kumuua mtu Mmisri yule, akamfukia ndani ya mchanga.
And when he went out the second day, behold, two Hebrew men were fighting. And he said to the one who did the wrong, "Why are you striking your companion?" Then he said, "Who made you a prince and a judge over us? Do you intend to kill me as you killed the Egyptian?" So Moses feared and said, "Surely this thing is known."
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Mmisri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo hili limejulikana.
When Pharaoh heard of this matter, he sought to kill Moses. But Moses fled from the face of Pharaoh and dwelt in the land of Midian, and he sat down by a well. Amen.
Basi Farao alipopata habari, akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia kutoka kwa Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we come before you.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za uso wako,
We ask for forgiveness for all our sins.
twaomba utusamehe dhambi zetu,
And we ask for healing for all our weaknesses.
twakuomba vile vile uweze kutuponya madhaifu yetu.
You are holy, and we ought to be holy when we come before you.
Wewe ni mtakatifu na sisi tunataka tuwe watakatifu tunapokuja mbele za uso wako.
Our holiness comes from the blood of Jesus Christ.
Utakaso unatokana katika damu ya Yesu Kristo.
So look at us through the blood of Jesus Christ
Hivyo tutazame chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo,
and allow our fellowship with you this morning.
na ruhusu kwamba tuweze kuwa na ushirika pamoja na wewe asubuhi ya leo.
Let no one remain weak among us,
Asiwe hata mmoja ambaye atabaki kuwa mdhaifu katikati yetu,
because we have had the privilege to come before you.
sababu tumepata ile neema ya kuja mbele za uso wako,
And we know we didn't choose you before,
na tunajua hatukuchagua kabla,
but you chose us.
bali ni wewe ndio ulituchagua.
If we come to you this morning, it's because you chose us.
Na kama tunakuja mbele zako asubuhi hii, ni kwa sababu wewe umetuchagua, na umetuchagua kwa lengo, kwa shabaha.
And you chose us for a purpose. And we want to discover this purpose.
Na tunataka tufumbue ile shabaha ni nini.
We want to study this purpose.
Tunataka kuona ile shabaha ni yapi.
Allow us to choose according to your purpose.
Uturuhusu sasa tuchague kulingana na lengo lako,
For the glory of the name of Jesus Christ
kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo
and for our well-being.
na kwa ajili ya wema wetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Twaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina lenye nguvu la Bwana Yesu Kristo.
Almighty name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Let's be seated.
Na tukae.
God bless you.
Mungu awabariki.
Reading, we have read this passage in the book of Exodus.
Usomi ambao tunataka kusoma katika kitabu cha Kutoka,
We read it
tulisoma
just to add to what we read last time
kuongeza tu kwa ile yenye tulisoma siku iliyopita
in the book of Hebrews chapter 11.
katika kitabu cha Waebrania 11.
In the book of Hebrews chapter 11,
Katika Waebrania 11
we read about Moses.
tulisoma kuhusu Musa,
Paul instructing us,
Paulo akituonyesha,
Paul educating us,
Paulo akituelimisha,
showing us the good example of Moses.
akituonyesha mifano mzuri wa Musa.
In verse 23 and verse 24,
Kwenye Waebrania 11 mstari wa 23 na 24
it is spoken about Moses
nazungumziwa kuhusu Musa,
with an emphasis on the importance of faith.
akisisitizia kuhusu ule umuhimu wa imani.
Paul showing the importance of faith.
Hapo Paulo akituonyesha umuhimu wa imani.
He started by defining faith.
Alianza kwa kuonyesha imani ni nini na kuitetea.
And then he continues to show how faith works.
Kisha anaendelea kuonyesha namna gani imani inafanya kazi.
And he shows that there is no possibility of pleasing God without faith.
Na anaonyesha wazi ya kwamba bila imani hakuna namna ya kumpendeza Mungu.
We cannot please God without faith.
Kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani.
We can work for God.
Tunaweza kutumikia Mungu,
We can do many things and we claim that we are doing it for God.
tunaweza kufanya mambo mengi na tunadai kwamba tunayafanyia Mungu,
And we can gain a lot of reputation among our brethren
na ndugu na dada wanaweza kutufurahia kutokana na hiyo,
because of what we claim to be doing for God.
kutokana na ile yenye tunadai kwamba tunaifanya kwa ajili ya Mungu.
And we can even create a religion in the name of God.
Tunaweza hata kuunda dini kwa jina la Mungu.
And many religions are actually created in the name of God.
Na madini mingi zinaundwa kwa jina la Mungu.
All religions are organizations created in the name of God.
Na madini mingi na miundo mbalimbali zinaundwa kwa jina la Mungu.
But we can do all those things.
Lakini hivi vitu vyote tunaweza kuvifanya,
And those things may not please God.
lakini havimpendezi Mungu na huenda visimpendeze Mungu.
And Paul is saying that we can only please God by faith.
Sasa Paulo anaonyesha kwamba tunaweza kumpendeza Mungu iwapo tu tutakuwa na imani.
And by talking about Moses,
Na katika kuzungumzia kuhusu Musa kwenye mstari wa 24
verse 24, he says, underlining that by faith Moses,
anasema na anasisitiza, anaweka mstari kabisa, anasema kwa imani huyu Musa,
by faith Moses, when he became of age,
kwa imani huyu Musa alipokuwa mtu mzima akiwa amekomaa, alikataa
refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
kuitwa mwana wa binti wa Farao.
He refused.
Alikataa kwa imani.
It was advantageous for Moses to be called the son of Pharaoh's daughter.
Ilikuwa faida kwa Musa kuitwa mtoto wa binti wa Farao.
There were a lot of benefits of being called the son of Pharaoh's daughter.
Kulikuwa kuna faida nyingi kwa Musa kuitwa mtoto wa binti wa Farao.
But we see that Moses refused.
Lakini tunaona huyu Musa alikataa kuitwa hivyo.
And he was only capable to refuse by faith.
Na aliweza kukataa kwa imani tu.
And trying to go into the details of understanding faith,
Na tulipojaribu kuingia katika kilindi kutaka kuelewa imani ni nini,
we refer to what Paul is teaching us about faith.
tukaangalia kile ambacho Paulo anafundisha kuhusu imani katika kitabu cha Rumi.
In the book of Romans, he says that faith comes by hearing,
Anasema imani inakuja kwa kusikia,
and hearing comes by the word of Jesus Christ.
na kusikia kunatokana na kusikiliza neno la Mungu la Yesu Kristo.
It's only the word of God
Ni neno la Mungu tu
that can give us faith.
ndilo linaweza kutupatia sisi imani.
We must hear the word of God.
Tunapaswa kusikiliza neno la Mungu.
There are many things that we can hear
Kuna vitu vingi tunaweza kusikia,
because many people talk.
kwa sababu watu wengi wanasema
There are many teachings,
kuna mafundisho mengi,
and we hear those many teachings.
na hii mafundisho mingi tunaisikia,
But we know that many teachings do not have the background of the Word of God.
lakini tunajua kwamba mafundisho yote yenyewe tunasikia hayatokani na neno la Mungu.
There are many teachings that are not referring to the Bible.
Kuna mafundisho mengi ambayo tunaweza kusikia na hayatokani ndani ya Biblia.
There are many teachings that have no reference in the Word of God.
Kuna mafundisho mengi ambayo utakuta hayatoki ndani ya neno la Mungu.
There are many doctrines which are a falsification of the Word of God.
Kuna mafundisho mengi ambayo utakuta kwamba yanafuta maana ya neno la Mungu.
And we hear all those things.
Na hivyo vitu vyote tunavisikia,
But it's not those things that give us faith.
lakini sio hivyo vitu vyote ndio vinatupatia imani.
It is only what we hear from the Word of God
Ile yenye tunasikia tu kutoka katika neno la Mungu
that is what gives faith.
ndio inatupatia imani.
And there are many practices as well
Na kuna matendo mengine mengi ndani ya madini.
in religions. All religions have a lot of practices.
Dini nyingi zina matendo mbalimbali,
And these practices have no reference in the Word of God.
na hizo matendo yote hayatoki ndani ya neno la Mungu.
There are many ways of baptizing in religions.
Kuna namna nyingi ya kubatiza kule kwenye madini,
But there is only one true baptism.
lakini kuna ubatizo mmoja tu wa kweli.
And it is only the baptism which is aligning with the Bible
Na katika Biblia kuna ubatizo mmoja tu ambao umesisitizwa humo,
that can give us faith.
ambao unaweza kutupatia imani.
Any other practice
Hakuna tendo lingine, matendo mengine yote ya ubatizo
of baptism which has no reference In the Word of God,
Ubatizo wowote ule ambao unafanyika na hautokani ndani ya neno la Mungu,
which is not confirmed by the Word of God,
ambao hauthibitishwi hauhakikishwi na neno la Mungu
in alignment with the doctrine of the apostles,
kulingana na mafundisho ya mitume,
that kind of baptism is not according to faith.
aina hiyo ya ubatizo hailingani kabisa na Kuna mafundisho mengi kuhusu Mungu.
There are many teachings about God. Many teachings about God.
Mafundisho mengi kuhusu Mungu.
Some say that there are three persons in one God.
Wamoja wanasema ndani ya Mungu kuna nafsi tatu.
This is one teaching.
Hii ni aina moja ya mafundisho.
But the Bible is showing from the Old Testament to the New Testament that there is only one God.
Lakini Biblia inaonyesha kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya kwamba kuna Mungu mmoja tu.
And this one God is the creator,
Na huyu Mungu mmoja ndiye muumbaji.
and we call him Father because of that.
Tunamuita Baba kwa sababu yeye ni muumbaji.
This one God is the Savior,
Huyu Mungu mmoja tena yeye ndiye Mwokozi.
and as a Savior, he came on earth to save his people.
Na yeye kama Mwokozi alikuja duniani kuwaokoa watu wake.
And he saved his people according to his plan.
Na aliokoa watu wake kulingana na mpango wake.
And in his plan, he wanted to save people through the blood of his Son.
Na katika mpango wake alitaka kuwaokoa watu kupitia damu ya mwana wake.
And as a creator, he created a body, a human body, in the womb of a woman.
Na kama muumbaji alijiumbia mwili ndani ya tumbo la mwanamke.
Creation, all creations came by the word of God.
Viumbe vyote vinatokana na neno la Mungu.
The Bible said that everything was created by the word of God.
Biblia inasema ya kwamba vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu.
Even the body that was created in the womb of Mary was created by the word of God.
Na vile vile kile kiumbe chenye kiliumbwa ndani ya tumbo la Mariamu kiliumbwa kwa neno la Mungu.
Because the word of God came to Mary,
Kwa sababu neno la Mungu lilikuja kwa Mariamu,
and Mary accepted the word of God,
Mariamu alikubali neno la Mungu.
and that word of God created a body in her womb.
Hivyo ile neno la Mungu likaumba mwili ndani ya tumbo lake,
This body is called the last Adam.
na huo mwili unaitwa Adamu wa mwisho.
This body was called Jesus Christ.
Huo mwili unaitwa Yesu Kristo.
This body was also called the temple of God.
Vile vile huo mwili unaitwa hekalu la Mungu.
This is what Jesus was referring to when he said, destroy this temple,
Hii ndiyo maana ya ile Yesu alikuwa akisema, hebu bomoeni hekalu hili
and after 3 days I will rebuild this temple.
na baada ya siku tatu nitalijenga tena.
The Bible says that he was referring to his body.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa akisema hivyo kulingana na mwili wake.
So this body was the temple of God.
Hivyo mwili huu wa Yesu Kristo ulikuwa ni hekalu la Mungu.
This body was the Lamb of God.
Huu mwili ulikuwa ni mwana kondoo wa Mungu.
This body was the Son of God.
Mwili huu ulikuwa ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu.
This body was the Word of God manifested in flesh.
Na mwili huo ilikuwa ni Mungu mwenyewe akidhihirika katika mwili.
And God, who is spirit, inhabited in this body.
Na Mungu ambaye ni Roho akakaa kwa utimilifu wote ndani ya mwili huo.
And Paul says that the fullness of the Godhead inhabited bodily in Jesus Christ.
Paulo anasema kwamba utimilifu wote wa Mungu ukakaa kimwili ndani ya Yesu Kristo.
And Jesus Christ answering the question, show us God.
Na Yesu Kristo akijibu maswali akatuonyesha Mungu, anatuonyesha.
No, show us. No, he was answering the question,
Alikuwa anajibu maswali. Alikuwa anajibu swali moja:
show us God.
tuonyeshe Mungu,
Show us the Father.
tuonyeshe Baba.
Jesus answering that question, he said, Philip, I have been with you for many, many days.
Yesu alijibu hilo swali akasema, Filipo, wewe nimekuwa pamoja nanyi kwa siku nyingi,
I've been with you for a long time, and you don't know me.
nimekuwa pamoja nanyi siku nyingi na bado hujanijua mimi.
You want me to show the Father.
Unataka mimi niwaonyeshe Baba?
If you had known me, you would have known the Father.
Anasema ukinijua mimi ulipaswa kumjua na Baba.
And from today on,
Na tangu Mimi ndimi Baba,
My Father and I are one.
mimi na Baba yangu tuko mmoja.
Amen.
Amen.
You can walk through the Bible.
Unaweza tembea katika Biblia yote, katika Agano la Kale
In the Old Testament, it is the question of one God.
kuna swali moja la Mungu mmoja.
In the New Testament, it is the question of one God.
Katika Agano Jipya kuna hili swali la Mungu mmoja.
The whole Bible speaks about one God.
Biblia yote nzima inazungumzia Mungu mmoja.
The same God who created is the same God who saved.
Huyo Mungu mmoja aliyeumba ndiye yule Mungu mmoja aliyeokoa, ndiye huyo Mungu aliyeumba.
There is one creator, there is one Savior, and this one creator and this one Savior is holy.
Kuna Mwokozi mmoja, na huyu Mwokozi mmoja, huyu Mwokozi mmoja ni mtakatifu,
And he is a Holy Spirit.
na yeye tena ndiye Roho Mtakatifu.
Amen. And when he came on earth to make himself known to people,
Amen. Na wakati alikuja duniani ili yeye mwenyewe ajitambulishe kwa watu,
to make himself seen by people,
ili mwenyewe afanye kwamba watu wamuone,
he took a human body and he took a human name,
alivaa mwili wa mwanadamu, akapewa jina la mwanadamu, Yesu Kristo.
Jesus Christ. Amen.
Amen.
So, these are the things that give us faith.
Hivyo basi, hivi vitu vingine vyote vinatupatia imani.
These are the things which give us faith.
Hivi ndivyo vitu vinavyotupatia imani.
Amen.
Amen.
So by faith, Moses made a good choice.
Ndipo kwa imani Musa alifanya uchaguzi mzuri.
That was what we were trying to understand.
Ndiyo yale ambayo tulijaribu kuelewa
It's by faith that Moses was capable to make a good choice.
kwamba kwa imani Musa alikuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi mzuri,
And we see that he made that choice
na tukaona kwamba alifanya uchaguzi huo
after he had become a young person capable to know what is good and what is bad.
baada ya kuwa mtu mzima ambaye alikuwa na uwezo wa kujua nini kibaya na nini kizuri.
He was no longer a baby.
Alikuwa tena si mtoto tena,
He was already a young man capable of making a choice.
alikuwa amekuwa kijana, mtu ambaye anaweza kufanya uchaguzi.
And Paul makes sure he underlines at what stage of Moses' life he made that choice.
Na Paulo anawekea mstari sana kuhusiana na hii hali ya umri ambapo alifikia kufanya huo uamuzi.
Because he says when he became of age,
Kwa sababu Paulo anaonyesha kwamba anasema Musa alipokuwa mtu mzima.
that is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
When he became of age, because a baby like this one cannot make a choice.
Wakati alipokuwa mtu mzima, sababu mtoto mdogo kama yule pale hawezi kufanya uchaguzi wowote.
And it's not a question of someone making a choice for another person.
Na hiyo sio swali kwamba mtu anafanya uchaguzi kwa nafasi ya mtu mwingine.
We must make our own choices.
Kila mtu binafsi anapaswa kufanya uchaguzi wake.
You must make your own choice.
Wewe unapaswa kuchagua binafsi.
As a daughter of someone, you must make your own choice.
Kama binti wa mtu fulani, unapaswa mwenyewe kujua kujichagulia.
As a son of someone, you must make your own choice.
Kama mvulana ama kijana wa mtu fulani, unapaswa kujua kujichagulia mwenyewe.
As a daughter of someone, the choice of your parents is not your choice.
Kama vile binti wa mtu fulani, uchaguzi wa wazazi wako sio uchaguzi wako.
As a son of someone,
Kama kijana wa mtu fulani,
the choice of your parents is not your choice.
uchaguzi wa wazazi wako sio uchaguzi wako.
You must make your own choice.
Wewe mwenyewe unapaswa kujua kujichagulia.
Amen.
Amen.
That is why it's a question here of Moses after he had become of age.
Hii ndio sababu swali hili la Musa baada ya yeye kuwa mtu mzima,
We don't believe in the power of attorney when it comes to faith.
hatuamini kwa ile nguvu
You give someone the responsibility to make a choice for you.
ya mtu, yaani unampatia kwa nafasi yako.
No. You must make your own choice.
Hatuamini hivyo. Ni wewe mwenyewe unapaswa kujichagulia.
Amen.
Amen.
Now, we wanted to go into the book of Exodus
Sasa tunataka kuendea kitabu cha Kutoka kuona
to see what is the story about Moses.
ni historia inahusu Musa huyu inahusu nini?
To see A little bit more about this history of Moses.
Tunataka tuone kidogo tumfahamu hadithi ya huyu Musa ni nani.
And that is why we went into the book of Exodus.
Na ndio maana tumesoma kitabu cha Kutoka.
You can also read about the same history of Moses
Unaweza kusoma vile vile binafsi kwa kuhusu historia ya huyu Musa katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
in the book of Acts chapter 7. Acts chapter 7.
Matendo ya Mitume sura 7.
Let me read maybe one or two verses there.
Ngoja nisome mistari miwili pale kwenye Matendo ya Mitume sura 7.
Very quickly.
Haraka kidogo.
Acts chapter 7.
Matendo sura 7.
Hebrews was written by Paul.
Kitabu cha Waebrania kiliandikwa na Paulo.
The book of Acts was written by the apostle, by Luke.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Mtume Luka.
So let's read a few verses there.
Ngoja tusome baadhi ya mashairi.
Let's read from verse maybe 22.
Matendo ya Mitume sura 7 tuanzie mstari wa 22.
And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians and was mighty in words and deeds.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Now when he was 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the children of Israel.
Umri wake ulipokuwa kama umri wa miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli.
And seeing one of them suffer wrong, he defended and avenged him who was oppressed and struck down the Egyptian.
Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipizia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri.
For he supposed that his brethren would have understood that God would deliver them by his hand, but they did not understand.
Kwa sababu alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakuelewa.
And the next day he appeared to two of them as they were fighting and tried to reconcile them, saying, "Men, you are brethren, why do you wrong one another?"
Alidhani kesho yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi mabwana zangu, mbona nyinyi ni ndugu? Mbona mnadhulumiana nyinyi kwa nyinyi?
But he who did his neighbor wrong pushed him away, saying, "Who made you a ruler and a judge over us?
Lakini yule aliyekuwa akimtesa na kumdhulumu mwenzake akamsukumia mbali, akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu?
Do you want to kill me as you did the Egyptian yesterday?"
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri jana?
Amen. You can continue reading.
Hey, naweza kuendelea kusoma.
The subject of this morning
Somo la asubuhi ya leo
is for us to answer this question.
ni kwetu kujibu hili swali:
Is your condition
je, hali yako
more difficult than that of Moses?
ni ngumu kuliko ile ya Musa?
Is your condition worse than that of Moses?
Je, hali yako yenye uko nayo leo ni mbaya sana kuliko ile ya Musa?
This is a question to me,
Hili ni swali linalonihusu mimi,
and this is a question to you.
vile vile ni swali linakuhusu wewe.
We are requested to make choices every time in our lives.
Tunatakiwa kufanya uchaguzi siku zote katika maisha yetu,
And as children of God,
na kama vile watoto wa Mungu na binti za Mungu
we are expected to make a good choice.
tunapaswa kufanya uchaguzi, uchaguzi mzuri.
A good choice. As Christians, We are expected to make a good choice.
Sisi kama Wakristo tunapaswa kufanya uchaguzi mzuri.
As disciples of Jesus,
Kama wanafunzi wa Yesu Kristo
we are expected to make a good choice.
tunapaswa kufanya uchaguzi mzuri.
You are God's children.
Wewe ni mtoto wa Mungu ama binti wa Mungu, jiambie mwenyewe, sema ndani ya moyo wako,
Speak to yourself. Say in your heart, I am God's child.
jiambie wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, mimi ni mtoto ama binti wa Mungu,
I am a Christian.
mimi ni Mkristo. Jiambie hivyo moyoni mwako,
I am Jesus' disciple.
jiambie moyoni mwako, mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo,
I am expected to make a good choice.
ninapaswa kufanya uchaguzi mzuri.
Amen.
Amen.
But do we always make that good choice?
Sasa je, siku zote huwa tunafanya uchaguzi mzuri huo?
Moses is spoken to us about as an example to follow.
Musa, habari ya Musa inazungumziwa kwetu kama vile mfano leo hii.
It is for us an example to follow.
Kwetu sisi huu ni mfano wa kufuata.
Amen.
Amen.
It's an example to follow.
Ni mfano wa kufuata, mfano wa Musa.
And there are other examples to follow.
Lakini kuna mifano mingine, vielelezo vingine vya kufuata.
I can speak about the other believers.
Tunaweza zungumzia waumini wa Kristo wengine ndani ya Biblia.
Abraham is an example to follow.
Abrahamu vile vile ni mfano wetu wa kufuata.
Paul is an example to follow.
Paulo ni mfano wetu kufuata.
Timothy is an example to follow.
Timotheo ni mfano wetu wa kufuata.
There are many examples to follow.
Kuna mifano na vielelezo vingi vya kufuata.
But here we are talking about one example, who is Moses.
Lakini leo tunazungumzia kielelezo kimoja, mfano mmoja wa kufuata ambaye ni Musa.
Moses as an example of a young man who made a good example. A good choice, sorry.
Musa ni mmoja mfano wa yule kijana ambaye anafanya uchaguzi mzuri.
Now the question is, sometimes we have excuses.
Swali ni, wakati mwingine tuna vijisababu mbalimbali.
We have excuses.
Tunatoa vijisababu mbalimbali.
And we can say, those people who saw Jesus, they were lucky.
Unaweza kusema wale watu ambao walimuona Yesu Kristo na macho yao walikuwa watu wenye bahati.
If I were among them, I would have chosen Jesus Christ.
Mimi ningekuwa naishi wakati ule wa Yesu Kristo ningeweza kumchagua Yesu.
And we can say Moses was lucky.
Tungeweza kusema Musa alikuwa ni mtu mwenye bahati tu,
If I were Moses, I would have chosen that I would have made the same choice.
kwamba mimi ningekuwa Musa ningefanya uchaguzi mzuri.
The question is, is my condition more difficult than that of Moses?
Swali ni, je, hali yangu leo ni ngumu sana kuliko ile ya Musa?
Why am I not making a good choice?
Kwa nini? Kwa sababu gani mimi sifanyi uchaguzi mzuri?
Why do I make wrong choices?
Kwa nini siku zote mimi nafanya uchaguzi mbaya?
We choose many things.
Tunachaguaga mambo mengi.
We choose our friends.
Tunachaguaga marafiki zetu.
Amen.
Amen.
We choose our friends.
Tunachagua marafiki zetu.
We choose the people we want to see as friends.
Tunachaguliaga watu wenye tunataka wawe marafiki zetu.
We choose the people we hang out with.
Tunachaguliaga watu ambao tunataka kufanya nao ushirikiano.
We choose the people we want to go have coffee with.
Tunachaguaga watu ambao si wenyewe tunataka kwenda kupata nao kofi, kahawa.
We choose people we want to work with.
Tunachaguliaga watu wenye tunataka kutembea pamoja nao.
We choose our jobs.
Tunajichaguliaga makazi ya kufanya.
When you apply for a job,
Wakati unaenda kuomba kazi, unajichaguliaga kazi.
you choose your job. And if you don't know about that job,
Na kama hufahamu lolote kuhusu hiyo kazi,
when you come in the office, they talk to you about your responsibilities.
unapoingia ofisini wanakuonyeshaga kazi zenye unatakiwa ufanye, majukumu yako.
And you can say, if this is the kind of job I'm coming to do,
Na unaweza kusema kama hii ndio aina ya kazi yenye nakuja kufanya,
I refuse to do this job.
mimi nakataa kufanya hii kazi.
You can refuse.
Unaweza kukataa.
If this is the kind of job I'm coming to do,
Kama hii ndio aina ya kazi ambayo Fanyi.
Of course, there is a salary.
Hakika kuna mshahara.
And you can say, I refuse this salary.
Na wanasema mshahara huu hapana, siutaki.
I will not do this job because of this salary.
Sitafanya hii kazi eti kwa sababu ya mshahara huu.
You can make the choice.
Mwenyewe unaweza ukachagua.
Amen.
Amen.
If you are not married,
Kama wewe hujaoa ama hujaolewa,
there will come a time when you will choose your wife
itakufikia wakati wa kujichagulia mke
or you will choose your husband.
ama utachagulia mume.
It is your choice.
Hiyo ni chaguo lako.
Even when your parents can give you advice, it will still be your choice.
Hata kama wazazi wako watakupatia ushauri, lakini mwishowe ni wewe tu ndio utachagua.
How do you want to make your choice?
Ni namna gani wewe unataka kufanya uchaguzi wako?
What are the criteria for your choice?
Ni vitu gani ambavyo umeweka pale kusudi uende kuchagua?
How can you make sure you make the right choice?
Ni namna gani unaweza kuhakikisha kwamba umefanya uchaguzi mzuri?
As a woman, you want to choose a man. How do you make your choice?
Kama mwanamke na unataka kujichagulia mume, ni namna gani unafanya uchaguzi wako?
Do you make a choice based on how much money the young man has?
Je, uchaguzi wako unauweka pale baada ya kuangalia ana pesa kiasi gani huyu mume?
Do you make your choice based on only on how handsome this young man is?
Je, uchaguzi wako unafanya kwa yule mwanamume baada ya kuangalia namna gani ni mtu mrembo ama mzuri?
Do you make a choice taking into account how much this young man loves God?
Ama unafanya uchaguzi wako baada ya wewe kutathmini ama kuona namna mara ngapi huyu mtu mwanaume anampenda Mungu?
If you are a young man and you want to make a choice of your wife, your future wife, what are your criteria?
Kama wewe ni kijana na unataka kuchagua, mchagua mke wako, mke wako mtarajiwa, yaani vitu gani ambavyo unaangalia?
What is the list of things you look at?
Ni vitu vingapi, vitu gani ambavyo kwanza unaangalia kabla ya kuchagua?
Do you only look at how beautiful she is?
Je, unaangalia ni mwanamke mrembo?
Do you look only at what is the potential for this woman to bring money in the house?
Je, unaangalia ni aina gani ya bahati zenye huyu mwanamke ataleta kusudi nipate pesa ndani ya nyumba yangu?
Or do you look also at the kind of education that this woman has received in her family?
Ama unaangalia ni aina gani ya malezi huyu binti ama mwanamke amepata katika familia yake?
Do you look at the potential of this young lady, that her potential to become a good mother?
Ama je, umeangalia na kufanya tathmini yako kuona kwamba huyu mwanamke je anaweza kuwa mama mzuri kwa watoto wangu?
The potential of this young lady to be a good wife?
Vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mama anaweza kuwa mwanamke mzuri.
Do you look at the spiritual quality of this young lady?
Je, umeangalia zile sifa za kiroho za huyu mwanamke, huyu binti?
The spiritual beauty?
Yaani ile urembo, uzuri wa kiroho.
Yes.
Na
You make the choice.
mwenyewe unachagua.
You choose your church.
Unachagua kanisa lako.
What do you go look for in a church?
Ni kitu gani unakwenda kutafuta katika kanisa lako?
How do you decide about the church you want to frequent?
Namna gani unafikia kufanya uamuzi juu ya ile kanisa ambalo unataka kuwa mwenye kuingia ndani?
What is the list of things you look at when you make the choice of your church?
Ni vitu gani ambavyo umeweka pale unatazama wakati unakwenda kuchagua kanisa lako?
Do you only look at the potential for you to become a leader in that church?
Je, wewe unapochagua unaangalia, je, ndani ya hili kanisa unaweza kuwa kiongozi humo ndani?
Are you interested in the possibility for you to become one of the leaders in that church?
Je, unapochagua kanisa lako unaangalia, je, naweza kuwa mmoja wa viongozi wa hili kanisa?
Do you want to look at how the extent to which you can be known in that church?
Je, katika kulichagua kanisa lako unaangalia namna gani, je, nitafikia jina langu litajulikana ndani ya hili kanisa?
Are you interested in the popularity, your popularity
Unapochagua kanisa lako unataka uwe na kishindo kikubwa ndani ya hilo kanisa?
Are you looking at the possibility of you to get money from that church?
Je, unapochagua kanisa lako unaangalia humu ndani kutakuwa uwezekano wa mimi kupata pesa nyingi?
Are you only interested in you being known by the pastor and by the deacons in that church?
Je, lengo lako katika kuchagua kanisa ni kutaka kujulikana na mchungaji ama mashemasi ndani ya hiyo kanisa?
Or are you interested in the purity of the word that is preached in that church?
Ama unavutwa na ule usafi wa mafundisho yanayofundishwa ndani ya hilo kanisa?
Children of God are only attracted
Mtoto wa Mungu wanavutwaga tu
by the word of God.
na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu
Because the word of God is the means accepted, established by God to call his people.
ndiyo njia pekee ambayo Mungu aliweka kwa kuwaita watoto wake ama watu wake.
He says,
Anasema,
my sheep
kondoo zangu husikia sauti yangu,
hear my voice, and they will not follow the voice of a foreigner,
wala hazitafuata sauti ya mgeni,
but they will follow my voice.
bali zitaifuata sauti yangu tu.
Amen.
Amen.
When Jesus was sending his people, his disciples,
Yesu Kristo alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake,
what did he give them?
ni kitu gani aliwapa?
He did not give them money and for them to go and distribute to the people who would come.
Hakuwapa wanafunzi wake pesa ili waende wapatie watu, kuwaita watu kwa sababu tumekupa pesa kuja upatie.
He did not.
Hakuwapa.
He told them, you take this gospel of the kingdom.
Aliwaambia tu, chukueni injili, habari njema hii ya ufalme,
The gospel of the kingdom.
habari njema ya ufalme hii chukueni.
This is what you go out there with.
Hii ndiyo mnaenda nayo na mnaipeleka.
Preach the gospel to all nations.
Hubirini injili kwa kila kiumbe, kila mataifa.
Whoever will believe and will be baptized will be saved.
Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Amen.
Amen.
So you can't go to church because you want to be rich.
Hivyo huwezi kwenda kanisani eti kwa sababu nitakuwa tajiri.
You can't go to church because you want to be popular.
Huendi kanisani ili kwenda kusema kwamba utajulikana sana.
You can't go to church because you want to get a husband.
Huendi kanisani ili kusema kwamba naenda kutafuta Bwana.
You can't go to church because you want to get a wife.
Huwezi kwenda kanisani eti kule naenda kutafuta bibi.
You go to church because you are attracted by the Word of God.
Unakwenda kanisani sababu umevutwa na neno la Mungu.
The Word of God is what is going to attract you.
Neno la Mungu ndilo ambalo litakuvuta wewe.
If you are not attracted by the Word of God,
Kama hujavutwa na neno la Mungu,
think about what is attracting you then.
wazia kwanza ni nini kinakusukuma uende kule kwenye kanisa?
Amen.
Amen.
By faith.
Kwa imani.
Faith comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
Hearing comes from the Word of God.
Kusikia kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I would like to focus by saying
Nataka kuweka makini yangu kwa kusema hivi,
the condition of Moses was not easy.
hali yenye Musa alikuwa nayo haikuwa rahisi.
It was not easy.
Haikuwa rahisi, hapana.
Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
it was not easy.
haikuwa hali rahisi, hapana.
For Moses to make the choice, it was not easy.
Kwa Musa kuamua ama kuchagua haikuwa kitu rahisi.
So we can't say that our condition is more difficult than that of Moses.
Hivyo hatuwezi kusema leo ya kwamba hali yetu ilikuwa ni ngumu kuliko ile ya Musa.
The first thing we need to recognize in our lives,
Hapana. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kutambua katika maisha yetu,
think of where you came from.
wazia kwenye umetoka.
Think of where you came from.
Wazia kwanza kwenye umetoka.
This is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
If you have lost sight of where you came from,
Kama umepoteza kujua wapi kwenye umetoka,
that is a very wrong beginning.
hiyo ni mwanzo mbaya.
Everybody must think Of where they came from.
Kila mtu unapaswa kwanza kuwazia kwenye umetoka, umetokea wapi.
Even if you have become very successful, even if you have become very successful,
Sorry? Hata kama umekuwa mtu mwenye mafanikio makubwa leo,
maybe you have become very rich,
pengine umekuwa mtu tajiri sana, waza kwenye umetokea wapi.
think of where you came from. Maybe you have become very educated.
Pengine umekuwa mtu mwenye elimu kubwa, waza kwenye umetokea.
Think of where you came from and consider where you are
Kisha angalia kwenye umefika,
and think about what is the plan of God for me.
na sasa wazia mpango wa Mungu ni gani kwangu mimi.
And am I really making my choices according to the word of God?
Kisha jiulize, je, uchaguzi yenye mimi nafanya inalingana na neno la Mungu?
Moses, he was born in a time when male children were being killed.
Musa alizaliwa katika kipindi ambacho watoto wa kiume walikuwa wakiuawa.
That is the time when Moses was born.
Ndio kipindi ambacho Musa alizaliwa ndani.
And you see how his parents were concerned with the life of Moses.
Na tunaona namna gani wazazi wake walikuwa na wasiwasi sana kuhusu maisha ya Musa.
They wanted to save his life
Walitaka kuokoa maisha yake, uzima wake, sababu na vile vile angeweza kuuawa.
because he could also be killed. And that is why we are requested to honor our parents.
Hii ndio sababu tunalazimishwa kuwaheshimu wazazi wetu,
Because our parents, sometimes they have suffered because of us.
sababu wakati mwingi wazazi wetu pia waliteseka kutokana na maisha yetu na uhai wetu.
Sometimes our parents have really gone through hard times.
Wakati mwingine wazazi wetu walipitia hali ngumu sana kutokana na maisha yetu.
They have had sleepless nights because of us.
Walikosa kupata usingizi mwanana kwa sababu ya maisha yetu.
They have accepted to be hungry so that we can eat.
Walikubali kupigwa na njaa ili kwamba sisi kama watoto wao tupate chakula.
They have accepted not to be dressed very well because they want us to be dressed.
Walikubali kutovaa vizuri ama hata kushindwa kupata nguo nzuri kwa sababu tu walitaka sisi watoto wao tuvae vizuri.
They have accepted not to live in very, very decent conditions because they want to send us to school.
Walikubali kutokuishi katika maisha ya kifahari sababu walitamani kwamba sisi watoto wao tuende kwanza shule.
If you don't listen to your parents,
Kama hutaki kuwasikiliza wazazi wako,
think about it this morning.
hebu wazia hiyo asubuhi ya leo.
Think about your character this morning.
Wazia tabia zako asubuhi ya leo.
Think about the manner in which you respond to your parents this morning.
Wazia namna gani unawajibiaka wazazi wako asubuhi ya leo.
Think about the manner in which you conduct yourself vis-a-vis your parents this morning.
Wazia namna gani unajichukuaga mbele ya wazazi wako asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Moses' parents, they were trying to find a way to hide him.
Wazazi wa Musa walitafuta namna yote ya namna ya kumficha.
And they put him in an ark, in a kind of basket.
Wakamweka katika kama kikapu hivi,
And they went to hide the child by the river.
na wakaenda kumficha mtoto pembeni ya mto.
But God had a plan.
Lakini Mungu alikuwa na mpango.
A plan with Moses.
Mungu alikuwa na mpango na Musa.
God wanted to accomplish something through the ministry of Moses.
Mungu alitaka kutimiza mpango fulani kupitia huduma ya Musa.
So God did not allow Pharaoh to kill Moses.
Hivyo Mungu hangeweza kumruhusu Farao amuue Musa.
As the parents were hiding Moses,
Vile wazazi walimficha Musa,
Pharaoh's daughter was going to take a bath.
binti ya Farao alikwenda kuoga kwenye mtoni.
And as she went by the river, she discovered Moses.
Alipofika pale kwenye mtoni, akavumbua Musa pale,
And she said, "Oh, this is one of the Hebrews' children.
akasema, oh, huu ni mmoja wa watoto wa Waebrania.
They have hidden him here because they are afraid he would be killed."
Wamemficha hapa sababu wameogopa kwamba atauawa.
And the Bible says she felt compassion for Moses.
Biblia inasema aliona huruma, alimwonea Musa huruma.
God making it possible for Moses not to be killed.
Mungu akafanya yote kwamba Musa asiuawe.
God using the heart of enemies of, using the heart of Hebrews' enemies.
Mungu akatumia moyo wa adui za Waebrania.
Pharaoh's daughter was an Egyptian.
Binti Farao Alikuwa ni Misri,
And she was an enemy of the Hebrews.
na kama Misri alikuwa ni adui wa Waebrania,
But God used her heart.
bali Mungu aliutumia moyo wake.
God gave her a heart to love Moses.
Mungu akampa moyo wa kumpenda Musa.
She loved Moses.
Huyu binti Farao akampenda Musa, akamchukua Musa,
She picked up Moses. And she made a decision about Moses.
akaamua mbele kuhusu Musa, akasema
And she said, this young man, this baby, although he is a male boy, a male child,
huyu mtoto mchanga licha kuwa ni mtoto wa Waebrania, hatauawa, atakuwa mtoto wangu mimi.
he won't be killed. He will be my son. Amen.
Amen.
God made it possible for Moses' sister to be a witness.
Mungu akafanya iwezekane ili kwamba dada wa Musa awe shuhuda.
And Moses' daughter and Moses' sister, she went to Pharaoh's daughter
Na dada yake Musa huyu akakimbia haraka kwa binti Farao, akamwambia, umependa mtoto?
and she said, you love this child, but you are how will you be nursing the child?
Sasa namna gani mimi nitasaidia mtoto?
How will you be?
Namna gani utakuwa?
Will you be nursing?
Ni namna gani wewe utakuwa mwenye kumnyonyesha mtoto huyu?
Do you want me to go and look for one of these Hebrew women to come and help you nurse the child?
Je, unataka niende kutafutia mama wa Kiebrania ali awe anakuja kunyonyesha mtoto huyu?
The Bible says that Pharaoh's daughter said, yes, go.
Biblia inasema huyo binti Farao akamwambia, haya, nenda.
So Moses' sister went to look for her mother,
Hivyo dada yake Musa akaenda kutafuta mama yake ambaye alikuwa ndiye mama wa Musa.
who was the mother of Moses. She brought this woman in the king's palace.
Akamleta mama wa Musa katika nyumba ya mfalme.
And she said, this is the woman that I have found.
Akasema, huyu ndo mama mwenye nimepata huyu.
And I think this woman can help you raise this child.
Naamini huyu mama anaweza kusaidia kunyonyeshea mtoto.
And this woman was raising Moses.
Na huyu mama alikuwa alikuwa akimnyonyesha mtoto Musa.
She was raising Moses until Moses became less dependent on mother's breastfeeding.
Alimnyonyesha Musa kiasi mpaka wakati Musa aliweza kutengwa na maziwa ya mama yake.
And then she brought back Moses.
Na hivyo basi akamleta Musa.
And the Bible says, that is what we read in the book of Acts chapter 7,
Biblia inasema ndio hiyo ambayo tumesoma katika Matendo 7
that Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians.
kwamba Musa alifundishiwa katika hekima ya Wamisri.
So Moses could go to the best schools in Egypt.
Hivyo Musa angeweza kusomea katika shule nzuri sana katika Misri.
Moses could drive in the best cars of Egypt.
Hivyo Musa angeweza kuendesha gari la kifahari huko Misri.
Moses could live in the most beautiful houses of Egypt.
Hivyo Musa angeweza kuishi katika nyumba nzuri sana ya kifahari kule Misri.
Moses could have the best breakfast in the morning in Egypt.
Hivyo Musa angeweza kupata chakula kizuri cha kuteremsha mate asubuhi.
So you can imagine how somebody who's living in the house of the king,
Fikiria mtu mwenye anaishi ndani ya nyumba ya mfalme,
what kind of treatment this young man was receiving in that kingdom, in that palace.
aina gani ya huduma nzuri sana za kifahari ambazo angepata ndani ya hiyo nyumba ya mfalme.
But
Lakini
his mother had told Moses,
mama yake Musa alifundisha Musa, alimwambia, asema hao watumwa wale, hao Waebrania wale unaona ndio ndugu zako na dada zako wale ndani ya hii nchi ya Misri, wewe hapo ni mgeni.
these slaves, these Hebrews, these are your brothers and sisters. In this country, you are a foreigner. Amen.
Amen.
It's like we are foreigners on this earth.
Ni kama vile sisi hapa, sisi ni wageni katika nchi hii, katika dunia hii.
This is what the Bible says. This is what the Bible says.
Ndiyo ambayo Biblia inasema kwamba sisi ni wageni katika dunia hii.
That we are foreigners on this earth. We are foreigners.
Sisi ni wageni katika dunia hii.
Some of us are on this earth for 60 years.
Wamoja katikati yetu wako kwa hii dunia kwa miaka 60, wamoja katika hii dunia kwa miaka 70, wamoja katika hii dunia kwa miaka 80.
Some are on this earth for 70 years. Some are on this earth for 80 years. If you are a young person, You are still young.
Kama wewe ni Bado ni kijana, uko na miaka 30, uko na miaka 35, uko na miaka 25.
You are 30 years old. You are 35 years old. Or you are 24 years old. It does not matter your age.
Si shida, umri wako haujali, bado uko hii dunia
You are on this earth for a temporary
kwa muda mchache, kwa muda mchache, kwa muda mfupi.
period of time, for a short time. You are 25 years old.
Una umri wa miaka 25, utakuwa na umri wa miaka 70, huenda hata ukawa na umri wa miaka 80, lakini siku moja
You will be 70 years old. You will probably be 80 years old. But one day, you will be called grandfather.
utaitwa babu,
And one day, people will say, oh, so and so has died.
na siku moja watu watasema, oh, fulani na fulani wameshafariki.
Think about yourself.
Wazia mwenyewe juu ya maisha yako.
You are young.
Wewe leo ni kijana, leo una nguvu, leo una afya njema, uko tajiri, wewe ni waziri, wewe ni afisa wa jeshi, ama wewe ni mfalme, ama wewe ni rais,
You are strong. You are healthy. You are rich. You are a minister. You are an army officer. Or you are a king. Or you are a president. Or you are a director of an organization.
ama wewe ni mkurugenzi wa shirika fulani,
Or you are owning a very fruitful business.
ama wewe unaongoza biashara zenye kuendelea vizuri,
Or you are driving a very nice car.
ama wewe unaendesha gari nzuri la kifahari,
Or you are walking with a handsome young man.
ama wewe unatembea na kijana mmoja mrembo hivi mzuri,
Or you are planning to marry a beautiful young lady.
ama umepanga kuoa binti mrembo.
It does not matter what you are.
Haijalishi kile ambacho uko,
It does not matter what you have.
haijalishi chenye uko nacho,
It does not matter the degree that you have.
haijalishi diploma ngapi umepata,
It does not matter how much money you bring home.
haijalishi pesa ngapi umepata,
It does not matter how much money you have in your bank account.
haijalishi una akaunti ya pesa kiasi gani kwenye benki.
The Bible says we came on this earth without nothing, and we will depart from this earth without anything.
Biblia inasema tumekuja katika dunia bila kitu chochote na tutaondoka kwa hii dunia bila kitu.
Amen.
Amen.
It does not matter how young you are and how strong you are.
Haijalishi wewe ni kijana wa aina gani ama nguvu ulizo nazo, hesabu miaka yako, hesabu miaka yako, hesabu siku zako, na itafika wakati kama uko na umri wa miaka 30, itafika wakati utafikia umri wa miaka 40 au miaka 50 au miaka 60.
Count your age. Count your age. Count your days. There will be a time, if you are 30 years old, there will be a time when you are 40 years old, when you are 50 years old, when you are 60 years old. There will be a time when you cannot do what you are doing today
Itafika wakati ambapo hutakuwa na uwezo kufanya yenyewe unafanya leo, sababu hautakuwa tena na nguvu.
because you will not have the strength. And one day, maybe after 90 years of age,
Na siku moja, huenda baada ya umri wa miaka 90, kama umeishi umri mrefu miaka mingi, pengine miaka 99, na siku moja
if you have lived long enough, maybe 99 years old, and one day your grandchildren,
wajukuu wako,
because you will have grandchildren,
sababu utakuwa na wajukuu, utakuwa na wajukuu na vitukuu, utakuwa na wajukuu na vitukuu.
you will have grandchildren, you will have grandchildren. And one day, your grandchildren, they will say, we are going to bury our grandfather.
Siku moja wale wajukuu wako watasema tunaenda kumzika babu.
Amen.
Amen.
Because we are foreigners on this earth.
Sababu sisi ni wageni kwenye hii dunia.
Amen.
Amen.
You are a young lady, you are beautiful, and everybody tells you you are beautiful.
Wewe ni binti, wewe uko mrembo, na watu wanapokuangalia sema binti mrembo huyu, na unafurahi wakati unasikia hivyo, unapenda kusikia hiyo.
And you like to hear that. You like to hear that. Oh, you are very beautiful.
Ah, wewe ni mrembo.
Oh, you are very well dressed today.
Ah, leo hii umevaa vizuri.
Oh, I like your haircut.
Oh, nimefurahia namna yako ya nywele.
Oh, I like your dress.
Ah, nafurahia nguo zako.
You want to hear those kind of things.
Unapenda watu wakwambie vitu kama hivyo na unafurahi.
There will be a time when your face will be the face of a grandmother.
Itafika wakati uso wako utakuwa umekunjama kunjama kama vile binti kikongwe, kama vile mkongwe, sababu sisi ni wageni.
Because we are foreigners. Amen.
Amen.
Why do we come to church?
Tunapokuja kanisani,
Why are ministries given to us?
kwa nini tumepewa huduma?
Why do we have evangelists with us?
Kwa nini tunapewa wainjilisti?
Why do we have doctors with us?
Kwa nini tuna walimu?
Why do we have pastors with us?
Kwa nini tunapewa wachungaji?
We have all these ministries.
Tuna zile huduma zote
They were given to us to educate us.
Zimetupewa ili kutufundisha, kutuelimisha.
Amen.
Amen.
The role of parents vis-a-vis the children
Kazi ya wazazi kwa watoto
is the role of the church vis-a-vis the children of God.
ndio ile kazi ya kanisa kwa watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
The role of parents vis-a-vis the children, to feed the children,
Kazi ya wazazi mbele ya watoto wao ni kuwakulisha watoto, kuwasafisha, kuwaosha, kuwaelimisha watoto,
to wash the children, to educate the children, to help them grow.
kuwafanya wakomae, wakue.
This is what Moses' mother was doing for Moses.
Hii ndiyo kazi ya mamake Musa aliyokuwa akifanya kwa mtoto wake Musa.
To enable Moses when he becomes adult to make a good choice.
Kufanya Musa kwamba wakati atakapokuwa mtu mzima ajue kufanya uchaguzi mzuri.
The role of the parents is the role of the church.
Kazi ya wazazi ndiyo ile kazi ya kanisa.
Amen.
Amen.
Parents, when they have children, the question is not only to have children.
Wazazi wakati wako na watoto wao, swali sio tu kuwa na watoto, hapana.
Any woman can have a child.
Mwanamke anaweza kuwa na mtoto,
But after having a child, after giving birth to a child, you educate a child so that when they become capable to make a choice,
lakini baada ya kumpata mtoto, baada ya kumzaa mtoto, utamwelimisha, ili kwamba utamfundisha mtoto ili kwamba atakapofika umri wa kufanya uchaguzi
that child can make a good choice.
aweze kuchagua vizuri,
To make a good choice of a good husband,
aweze kuchagua vizuri mume,
to make a choice of a good wife,
aweze kuchagua vizuri mke,
to make a good choice of people to hang out with,
aweze kuchagua vizuri watu ambao wanatakiwa ashirikiane nao,
to make a good choice of the kind of job they want to do,
kufanya uchaguo mzuri kuhusu kazi ambayo anataka kufanya,
to make the good choice of the places they want to frequent.
kuchagua vizuri wapi anataka kwenda.
Amen.
Amen.
And in the church, the ministries is to enable the children of God to grow spiritually correctly
Na ndani ya kanisa huduma za neno ziko pale kwa kuwawezesha watoto wa Mungu wakomae kiroho vizuri
and to make good choices.
na wapate kufanya uchaguzi mzuri. Ndio kazi za huduma ya neno.
Amen.
Amen. Ndani ya kanisa.
When Jesus was sending his disciples, he told them, go, go in the whole world, make of all the nations my disciples,
Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia, nendeni katika dunia yote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
teaching them everything that I have commanded you,
mkiwafundisha mambo yote niliyowaamuru,
telling them to observe everything I have commanded you,
mkiwaambia namna ya kushika vitu vyote vile nilivyowaamuru,
to observe everything I have commanded you.
kushika vitu vyote nilivyowaamuru.
And this gospel of the kingdom
Na injili hii ya ufalme
will be preached in the whole world.
itahubiriwa katika ulimwengu wote, na baada ya hapo mwisho utakuja.
And after that, the end will come. Amen.
Amen.
The preachers, they must help the children of God
Wahubiri wanapaswa kuwasaidia watoto wa Mungu kufundishwa vizuri, kuelimishwa vizuri.
to be well educated. Now,
Sasa elimu ni kitu kimoja, unaweza kufundishiwa vizuri,
education is one thing. You can be given the education. You can be taught the will of God.
unaweza kufundishiwa mapenzi ya Mungu.
Now you must make your choice.
Na sasa hivyo mnapaswa kuamua kuchagua.
The education is given to you.
Mmepewa mafundisho yote, mafundisho mmepewa yote,
The doctrine is given to you. You are told who is God.
mmefundishiwa Mungu ni nani,
You are told how to please God.
mmefundishiwa namna gani kumpendeza Mungu, mmefundishiwa namna gani kuwa na imani.
You are told what makes faith. And this teaching, the doctrine of the apostles, is given to us to help us make good choices.
Mafundisho haya ya mitume yamepewa kwetu ili kutufundisha, kutusaidia tufanye uchaguzi mzuri.
Amen.
Amen.
To make good choices.
Kuchagua vizuri.
And it's not easy.
Na si rahisi, hapana.
It was not easy for Moses.
Haikuwa rahisi kwa Musa, vile vile si rahisi kwetu, ni ngumu kwetu.
It's not easy for us. It's difficult for us. It was also difficult for Moses.
Vile vile ilikuwa ngumu kwa Musa.
Look at